Kwanza na mimi nitoe pole sana kwa yaliyotokea huko Katesh ambayo nimekuwa nikiyatazama na kusikiliza kwa mshangao mkubwa sana. Na mimi sasa naanza kuamini zaidi au kabisa kwamba kwa kweli vipaumbele vya serikali sio maendeleo ya wananchi, kwa sababu ukiangalia katika haya mambo ya disaster, okay, kila nchi huwa wanajitahidi kuwa na preparedness plan na response plan, na kuna mashirika ndani ya nchi, ninaamini hata Tanzania yapo. Samahani, mi natumia mifano ya nchi ambazo niko na sio nchi zilizoendelea, hata nchi ambazo hazikuendelea, particularly nchi ambazo hazikuendelea. Nilikuwa na bahati mbaya ya kuwepo Nepal wakati ile earthquake iliyoua watu 3,000. Nilikuwa mimi Nepal. Nimekuwepo Vanuatu wakati cyclone imeflatten the whole capital city, na nimekuwepo katika nchi nyingine. Kwa hiyo mnapokuwepo katika asante.
Hongera sana.
Mnapokuwepo ndani ya nchi, kuna makampuni, kuna mashirika ambayo yanawakumbusha serikali na kuwasaidia kuwa na disaster preparedness plan na response plan, na kwa sababu ndio sehemu za kazi tunazofanya, I happen to know kwamba Tanzania ina document relatively nzuri ya preparedness plan na response plan ya 2022 to 2027 na ilisainiwa na huyo huyo Majaliwa na katibu mkuu, I don't know, sikumbuki jina, na iko attached to the budget, iko quite detailed na kurasa zaidi ya 100, lakini nakumbuka wakati niliangalia tu out of interest in 2022 ilipotoka, mambo mengi yalikuwa yana plan by 2027. Of course katika plan mnaweka vitu vitafanyika wakati mbalimbali. Kitu nachokumbuka nilichoona very striking, operationalization, nasema wanataka hii iwe operational by 2027. Alafu kitu kingine mambo ya alert na yani kuwa operational ni pamoja na kutrain watu katika regions na kuwapa bajeti waweze kuwa tayari, na alert system was not working, na hizo feedback walipewa Tanzania. Sasa inapotokea mambo yametokea kama sasa, cha kwanza hatusikii, labda mimi sijasikia response from the government, hatujasikia nani amekwenda kuwasaidia, hatujasikia. Inasikitisha sana kwa kweli, yani mimi nimeshangaa sana. In the meantime watu wengi wamekufa, at least kwa BBC, kwa tulioko mbali tunaona BBC tu wanapitisha mstari kusema kwamba kuna watu sijui 47 wanaodhaniwa wamefariki huko Tanzania na haya maafa yaliyotokea. Tungetegemea sauti toke Tanzania, kwa sababu akitokea kiongozi wa Tanzania na kutoa, normally the first 24 hours ni muhimu sana, wanaweka package ya alert ya nini kimetokea ili wengine waweze kusaidia. Ni maisha haya, wako waliofariki, wako watakaoendelea kuteseka, kutakuwa na magonjwa ya mlipuko kule, kina mama na watoto. What's wrong with our country jamani? Tunaweza tu tukaandika document lakini watu hatuwajali. On the other side, upande mwingine wa shilingi, ati zaidi ya watu 700 wamekwenda kwenye mkutano Dubai. Mimi nashangaa sana kwa sababu niliwahi kuja mimi huku Melbourne, wakati huo tena nilikuwa siishi hata huko Australia. Katika haya mambo ya HIV kuna hii mikutano ya every year, every 2 years. Iko ile ya dunia, ya conference ya dunia na conference ya Afrika. Sasa hii conference ya dunia iko every 2 years na mwaka kesho itakuwepo. Nikaja kwenye mkutano huo wa every 2 years na naomba samahani wanaonisikiliza waliokuwa katika huo mkutano, mimi sitawataja majina, wengine ni mawaziri. Nilivyokwenda pale, mtanisamee, mimi nimekwenda na timu yangu na lead team ya organization nyingine. Kwa hiyo nilikuwa na mikutano na present, mikutano na facilitate. Nikabahatika kukutana na Watanzania, wananiambia "Hey, mwalimu," kwa sababu nilifundisha mimi kule Tanzania. Wananiambia lecturer wetu yuko hapa, njoo tuone Watanzania. Kulikuwa na kundi la kama watu 40 wametoka Tanzania kuja Melbourne kwenye conference ya HIV and AIDS. 40 sio watu 700. But guess what? I swear katika wale watu 40 waliokuwa wanaingia katika mkutano they were less than 10.
Waliponipeleka kukutana na wale wamama wamekaa pale, wengine wanakunywa chai, wananiambia ah, humo ndani kwanza wanaongea Kiingereza. Nikamuuliza mmoja au wawili, wengi wao walikuwa wametoka, the good component walikuwa wametoka kamati, sijui inaitwa TAPA kile kamati ya ukimwi ya bungeni, si kuna vikamati kamati kule bungeni. Sasa ile waliokuwa kwenye kamati ya ukimwi, a good number of them walikuwepo hapo, kama wananisikitiza mtanisamehe, walikuwepo, hawakuwa wanaingia kwenye mkutano.
Ndio.
Nikawauliza mwenyekiti wao, kwa sababu mimi namfahamu, wakasema yuko kwenye shopping malls, labda ukija kesho unajua ana shopping list kubwa sana, amekuwa hakai. Okay, maybe HIV was not important, maybe climate crisis itakuwa important. Kwa hiyo sitashangaa kwamba hao 700 plus wengine wamekwenda to shopping na wakawa wanasema haya mambo bwana, wakiongea hapa hata hatuelewi. Kwa hiyo kule kwenye zile areas ambako kunakuwa na companies zinatoa promotion, kuna there is tea is being served and this na vizawadi vya kuokota kuokota bure. Ndio Watanzania walikuwa kule, lakini kule kwenye mikutano ambako mmekaa you are discussing real issues, nadhani alikuwepo, okay, sitamtaja, mmoja au wawili ambao wengine walikuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo Watanzania, we are not serious, au you are not serious guys, we are not serious kwa mambo ya nchi yetu. Watu seems wanajifikiria tu wenyewe. Kwa hiyo mimi cha Curtis kinanisikitisha sana, kwa sababu hata tu, kama we are work in preparedness, this is our time to say let's do something. Imetokea ile hata ajali ya Bukoba kule, aibu tupu, na ikafa tu kimya kimya bila watu kuzungumzia chochote. Haya mengine maafa yanatokea yanaonekana madogo madogo, hili ni kubwa sana. What needs to happen mpaka watu wa realize we need to protect our people? I'm sorry Maria, I am very emotional.
Pole sana, pole.
Asante sana, asante sana. Yani,
Asante, lakini nashukuru umetueleza. Kuna jambo muhimu sana hapa umeeleza. Naona hata Mshabaha na swali. Ngoja Mshabaha uulize kwanza swali, alafu na mimi kuna jambo nataka niongezee. Mshabaha, karibu.
okay.
Nadhani nitadokeza afu Damaria utaendelea. Kuhusu swala la shopping, nadhani magazeti ya Marekani mara ya mwisho Samia amefunga hoteli mbili waliandika kuhusiana na swala hilo. Kwa hiyo ni mwendelezo maana ule ndo mkutano mkubwa kabla ya huu, na ule wa Marekani waliandikwa kweli kwamba walikuwa wanaenda tu shopping.
Sawa sawa. Labda mimi Anfrida nachotaka kurudisha ni hiyo swala la budgets na preparedness na nini. Nimegundua watu wengi sana hawana taarifa ya kwamba hii idara ya maafa or disaster whatever ambayo iko kwenye ofisi ya waziri mkuu actually ina bajeti yake. Kwa hiyo umegusia, kwa hiyo ulisema mwaka 2022 or something like that uliangalia ile budget in detail.
Niliangalia plan iko 2027 na ile plan inayo matrix yenye budget toka ya mwaka 2022 mpaka 2027.
Plan.
I assume wanachukua ile budget ndio wanaiweka wanapoomba budget, na budget ina include, trust me, ina include study tours kwenda nchi mbalimbali kujifunza haya, kubuild capacity za watekelezaji kuhusu mambo ya haya maafa. Iko na yeah.
No, lakini walishai kwenda anyway, ehe.
Iko na mambo mengine ambayo ni assessment, sijui kubuild capacity za watu katika area mbalimbali, initial rapid assessment in case maafa yakitokea watakwenda huko, wameiweka kwa kila mwaka. Kwa hiyo kwa kuwa siwezi kucorrelate na budget ya mwaka huu, nina uhakika walipokuwa wanaomba budget, they extract from this document, budget watakuwa wanayo. Hata kama hawana, ni muhimu sana tu kutuma kwenda wale wa kwanza kufanya scoping au kuwasaidia walioko kule kuleta details ili budget, I mean, kwa pesa tulizonazo kama tunaweza kutuma watu 700 Dubai, surely tunaweza kutuma watu kwenda kwenye sehemu ya maafa.
Kabisa kabisa. Labda pia niseme hapa haraka kuna hili swala la viongozi wanaenda, alafu zile helikopta mbili za kijeshi wanapanda wanaenda eti kuangalia hali, wanasema eti wao wanaenda kuangalia hali ilivyo. Na of course mimi kufuatana na kile ambacho nakijua ni kwamba, na utanisaidia kwa sababu umesema una uzoefu kidogo, ni kwamba huwa mara nyingi wale ambao wako katika kazi ya uokoaji wanakuwa wakali sana kwamba Kama wewe sio mwathirika na kama sio mwokoaji usitumie resources zao, yani usitumie vifaa, usichukue zile gambuti zao kwa ajili ya kupiga picha, usipande ndege, usitumie sijui helmet zile, bali unaambiwa kila kitu uiache. Kama wewe hauhusiki, unatakiwa ukae mbali kabisa na unaweza ukapewa labda kama kuna briefing room, atatoka kiongozi atakufuata pale, atakupa briefing. Je, iko hivyo kwa uzoefu wako?
Kwa sisi, kwa sehemu nilizokuwa mimi, mara nyingi inapotokea emergency, okay, labda naongea kama foreigner katika zile nchi, eh. Inapotokea emergency, the government calls attention.
Hamna shida.
Government ikisema tumepata, maana hata tukiwa ndani ya nchi tumekaa na preparedness plan tunazo, ni UN agencies chache ambazo wanaruhusiwa kwenda kwa sababu watu watakufa kuokoa maisha. Normally mnaambia government you need to call to attention. Government ikishasema tunayo emergency, tunaomba msaada, wote mlioko kule ndani, kwa kuwa wote mnayo preparedness plan yenu, mnajimobilize na kunatakiwa kuwe na coordinator. Yani toka mambo ya Rwanda yaliyotokea 1994, standard zinasema one of the agencies has to be a coordinator, kwa sababu Rwanda walidescend kule Rwanda miaka ile ya Ngara, sijui kama mlikuwa mmezaliwa, kulikuwa hakuna coordination. Kwa hiyo government ikishasema jamani, tumetokewa jambo hili, tunaomba msaada, normally katika nchi kunakuwa na agency ambayo ina coordinate, mnakuwa mmeshagawana, wewe maji, wewe chakula, wewe watoto, wewe hiki na hiki, lakini kila anayefanya hicho ajue awe na nafasi moja au mbili au tatu kwa watu wa press, kwa sababu tunataka dunia ijue tunataka kupata msaada. Kwa hiyo lazima uwe na nafasi kwenye gari extra ya mtu wa press au hizo survival kits lazima unakuwa nazo extra. Sasa kwa wale wa government, kwa resources zao, au siwezi kuwasemea kwa sababu sijui wao mipango yao inakuwaje.
Sawa sawa, lakini hii tumeambiwa ni helikopta ya kijeshi ambayo kama tukisoma press release ilivyoandikwa, helikopta hizi zilikuwa zinatumwa kwa mfano Malawi kwenda kuokoa, na kuna mtaalam mimi aliniambia kwa ile ambavyo ilivyo hiyo helikopta, nadhani ni kama sijakosea ni zile ambazo zimetoka Ufaransa, ni zile ambazo zinaweza zikabeba uzito mkubwa sana. Kwa hiyo kwa mfano inaweza ikatumika kuokoa mtu, mali au kushusha hizi supplies kwa maeneo ambayo labda hayana mawasiliano. Kwa hiyo unakuta hiyo helikopta imebeba tu waheshimiwa, wamekaa mle ndani, tunaona picha sasa hivi inatoka, wanapiga picha za simu na kadhalika. Lakini labda pia kuna mtu ametoa wazo zuri ambalo nadhani pia na yeye amejifunzia nchi nyingine, amesema kwamba kama ni kuangalia au kusurvey, kuangalia eneo la disaster huwa zinatumika drones. Sijui kama uliwahi kushuhudia hiyo?
Exactly. Yes, tunatumia drones kwa sababu hata wanaokwenda kule wakienda kama hawana, if they don't have the skill, kama hawana sijui ni ujuzi niseme,
Utaalam ndio.
hawana utaalamu, wanapoteza muda. Immediately mnahitaji watu wenye utaalamu kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo anayeleta taarifa ya serikali mmoja au wawili wanatosha, wengine mnatoa hizo nafasi kwa wataalamu.
Safi kabisa, safi kabisa. Shukran sana Anfrida, tunashukuru pia kwa uzoefu wako. Nadhani kuna mambo tayari watu wameshajifunza hapa. Asante sana.
Asante, asante.
Okay, shukran.